Ngapi?
Umenielewa? Bia nani? Dola 70,000 inawashinda kumlipa.
Wamefika kumlipa nani?
Umenielewa? Wamewatapeli wa Kongo dola 70,000.
Kumlipa Mpanzu.
Umenielewa? Dola 70,000 wamewatapeli wa Kongo.
Kumlipa nani?
Alafu niambie wanamleta mchezaji wa kutishia hapa.
Hamza.
Habari zao utasikia Feitoto, ambaye Feitoto ndio tutamtambulisha wanayanga usajili wa mwisho.
Muda ukifika.
Yaani tunapofunga dirisha la usajili, utambulisho ni wa Feitoto. Nakupa kodi.
Hiyo nanipa.
Ni wa nani? Wa Feitoto.
Ndio.
Haya, Mpanzu mwenyewe mpaka sasa hivi ameandika barua anataka kuchezea Yanga.
Kumbe mwandikeni barua.
Ndio maana walisema hivi Pacome eti anaandikia barua. Waongo. Ni Mpanzu ameandika barua kuja Yanga.
Sio Pacome, ni Mpanzu.
Umenielewa? Anakuambia hivi, mcheze eti tajiri ameshindwa kulipa dola 70,000. Umenielewa? Posho aliyoahidiwa hajatekelezewa. Leo hii umwambie kwamba Mpanzu arudi tena Simba.
Arudi. Lakini wanakwambia bado wanaye na wanatamba naye.
Nani?
Huyo huyo.
Naambia ni msimu ujao twende. Utambulisho unaanza.
Itaonekana.
Mkimwona Mpanzu kwenye kambi ya Simba, njoo mnidai hela.
Watu kwa kama zimbo.
Umenielewa? Tumepita piu. Biashara imeisha. Mpanzu sio mali ya Simba tena.
Mshamaliza na maana.
Dola 200,000 anakataa. Mtu anadai huko anadaiwa dola 70,000. Wewe niambie, mtu hata kuzungumza tu, si mtu alikuwa hapokei. Wamewatapeli wa Kongo dola 70,000. Dola 70,000.
70. Tosha.
Dola 70,000 ambayo hata mwenyewe mpaka sasa hivi nina uwezo wa kuitoa hiyo hela.
Wewe
Alafu nasema tajiri.
unaonekana Uchebe unaenda kuipata modeli.
Awe toka huko naye ana hela gani? Hela za juisi hizo. Labda yeye anachonishinda kwamba amezalisha juisi nini?
Tajiri yule.
Sikiliza, ndio hapo tunaposhindana. Mimi na vitu vichache nilivyoweka sokoni, yeye ana vitu vingi. Lakini kwa hela mimi nimemzidi naye. Mpuzi mmoja huyo wa wapi?
Yaani Uchebe
Umenielewa? Kwamba mara ya kwanza sasa tunaenda kuishuhudia Yanga ikibeba kombe la klabu bingwa. Kombe la klabu bingwa. Hakika hii ndio kwa mara ya kwanza timu kutoka ardhi ya Tanzania inatuletea kombe la klabu bingwa. Wana Yanga, wa Tanzania, wapenda mpira na wasiopenda mpira, wote tutashangilia kombe hilo kupitia kocha huyu. Huyu kocha very bright guy. Hacheki na yeyote. Yaani akishaiona mali, yani akili yake inachanganyikiwa.
Shona kombe kipo mezani pale.
Yaani akishakiona kikombe pale, ukishamwambia mashindano ni haya, umekwisha.
Ni hatari eh?
Umekwisha.
Kwisha.
Umekwisha. Hakuna Mfaransa ambaye analetaga ujinga kwenye kombe. Hakuna. Nenda katafuta. Kwa katika vitu ambavyo wanayanga tumebahatika msimu huu, mojawapo huyu kocha. Lazima tutembee vifua mbele. Lazima tujidai. Lazima tufike sehemu tuwe tuna jeuri ya kuongea. Sisi ni mabingwa tena ndani ya ligi, FA, ngao ya jamii.
Sasa kwa
Lakini kama tutashiriki muungano, kombe lolote tutakaloshirikishwa safari hii, sisi ni mabingwa.
amwachi kitu.
Hatuachi chochote. Yaani gusa, achia, twende kwa wanavyokuja kushtuka, tushaweka bao. Tushaweka. Kwa hiyo Yanga ni mabingwa. Yaani mpaka sasa hivi yani nimeshamaliza kusema kwamba Yanga ni machampion. Kwa makombe yoyote au mashindano yoyote tutakayoshiriki, we are the champion.
Wanakuambia je, mnarukaruka tu, lakini vima wanavyoleta wao watakuja kuwafunga itakuwa ni ngumu, kwa sababu nyewe usajili wenu nyewe mnarukaruka, mnapigwa za juu juu zile, kwa mnadanganywa hivi mara Balakonte mara Konte nini.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ulishaiona kwamba mdomo ukiwa na vidonda au ulimi una vidonda, alafu kala chakula chenye pilipili, nini kinatokea?
Lazima ugulie hapo. Maumivu tu.
Umenielewa? Kwa hao ndugu zetu ndio hali walionayo.
Hali yao iko vipi hiyo?
Ngoja, ndio maana nakwambia watazungumza kila kauli, watazungumza kila anachokiweza, lakini ubora wa Yanga hautaondoka.
Maana kwenye kauli yao jana kulikuwa na place ambao waliweza kuifanya mashabiki wale wa Simba. Kwenye kauli yao moja walisema kwamba kwenye swala hili la Balakote na Kante mmepigwa za juu juu, kwa maana mmedanganywa wenyewe, mmeitwa wenyewe ni wajinga.
Ndio maana mmedanganywa. Baada ya kumchukua Kante mmemchukua Balla Conte.
Mimi niseme tu kwa kauli moja. Wale wenzetu ni mapopcorn.
Mapopcorn eh?
Wale wenzetu ni mapopcorn.
Mapopcorn.
Umenielewa? Popcorn linaweza likajali mfuko hapa au debe zima. Watu wawili mnamaliza.
Ah.
Umenielewa?
Hiyo
Sisi tumeshusha bonge ya chuma.
chuma.
Umenielewa? Watuletee Kante huyo wanayosema.
Kante.
Wamtuletee huyo Kante wanayosema.
Wanakuambia ndio mwamba ndio ambao uko unamtaka, sio Balla Conte.
Sikiliza, sikiliza. Umenielewa? Mimi wao wanao nani, inawezekana wanazungumzia zile kanda ambazo tunaweza kula zikavimbisha tumbo. Hakuna mchezaji atakaye kuja pale Simba anaitwa Kante.
Haitwi Kante, anaitwa Kante.
Ndio maana nakwambia hayupo.
Sasa ndio huyo.
Nielewe? Hayupo.
Ndio anakuja huyo.
Wakimleta mimi nakupa milioni.
Ah, okay.
Tuheshimiane basi.
Ah.
Umenielewa?
Eh.
Wakimleta mimi nakupa milioni. Kwa hela ipi?
Kwa hiyo si kwani hawana hela?
Wana hela ipi?
Hela hawana kwani?
Hela wanatoa wapi?
Sio tajiri.
Nani?
Tajiri yao.
Yaani tajiri, unajua tukisema sijui zile hela za nini?
Eh.
Hela za nini? Inanichanganya, unajua kuna yani hela zake za kuungaunga za kuokota okota.
Hela za nini za
Umenielewa? Changisha changisha. Yaani kama songesha tuseme. Umenielewa?
kupata hapo?
Zije zifanye usajili wa Kante.
Haziwezi.
Hela ya songesha ilete mchezaji pale mkubwa Simba.
Haiwezi.
Wewe tuheshimiane.
Ah.
Umenielewa?
Hiyo
Haki ya Mungu nawaambieni na hapeni tena. Huyu mzee wa kusema bilioni 67 anaidai Simba hawezi kuwasajilia mchezaji bora.
haiwezi kwa sababu ya nini sasa?
Hawezi.
Kwa sababu ya nini? Wakati wanataka
Sikiliza. Haya, bilioni 67 wanayodaiwa mpaka leo. Mchezaji gani bora tishio amecheza pale?
tishio. Kina ile Mpanzu kina
Mpuzi mmoja wewe anadaiwa mpaka sasa hivi milioni dola 70,000. Dola 70,000 imemshinda. Dola 70,000 ni sana shilingi ngapi?
Ule 70 sana
Sana shilingi ngapi? Eh? Bibi ya nani wewe?
Kwani ngapi?
Nakunya mavi hapa. Nakunya mavi hapa.
Sasa ngapi?
Umenielewa?
Eh.
Bi ya nani? Dola 70,000 inawashinda kumlipa.
Wamefika kumlipa nani?
Umenielewa? Wamewatapeli wa Kongo dola 70,000.
Kumlipa Mpanzu.
Umenielewa? Dola 70,000 wamewatapeli wa Kongo.
Kumlipa nani?
Alafu niambie wanamleta mchezaji wa kutishia hapa.
Hamza.
Habari zao utasikia Feitoto, ambaye Feitoto ndio tutamtambulisha wanayanga usajili wa mwisho.
Muda ukifika.
Yaani tunapofunga dirisha la usajili, utambulisho ni wa Feitoto.
Oh.
Nakupa kodi.
Hiyo nanipa hiyo.
Ni wa nani? Wa Feitoto.
Hiyo.
Haya, Mpanzu mwenyewe mpaka sasa hivi ameandika barua, anataka kuchezea Yanga.
Kumbe mwandikeni barua.
Ndio maana walisema hivi Pacome eti anaandikia barua. Waongo. Ni Mpanzu ameandika barua kuja Yanga.
Ah, sio Pacome ni Mpanzu.
Umenielewa? Anakuambia hivi, mcheze eti tajiri ameshindwa kulipa dola 70,000. Umenielewa? Posho aliyoahidiwa hajatekelezewa. Leo hii umwambie kwamba Mpanzu arudi tena Simba.
Arudi. Lakini wanakwambia bado wanaye na wanatamba naye.
Nani?
Huyo huyo.
Naambia ni msimu ujao twende. Utambulisho unaanza. So amesema tarehe 20 ngapi? Leo tarehe 25.
25.
Walisema anaingia kambini. Mkimwona Mpanzu mje mnidai hela.
Hataonekana.
Mkimwona Mpanzu kwenye kambi ya Simba, njoo mnidai hela.
Watu kwa kama zimbo.
Umenielewa? Tumepita piu. Biashara imeisha. Mpanzu sio mali ya Simba tena.
Ah, mshamaliza na maana.
Dola 200,000 anakataa. Mtu anadai huko anadaiwa dola 70,000. Wewe niambie, mtu hata kuzungumza tu, si mtu alikuwa hapokei. Wamewatapeli wa Kongo dola 70,000. Dola 70,000.
70. Tosha.
Dola 70,000 ambayo hata mwenyewe mpaka sasa hivi nina uwezo wa kuitoa hiyo hela.
Ah, wewe ndio hapo.
Alafu nasema tajiri.
Unaonekana uchebu unaenda kuipata modeli.
Awe toka huko na hela gani? Hela za juisi hizo. Labda yeye anachonishinda kwamba amezalisha juisi nini?
Tajiri yule.
Sikiliza, ndio hapo tunaposhindana.